Mungu, ni mengi nimeyapata kupitia madhabahu hii.
Ndio.
Uwepo hivi leo ni ushuhuda. Ingekuwa tu mnapita mnaangalia jengo au tunasali hapa, huyo mama anaishi hapo alifariki. Bila madhabahu hii mimi nisingekuwepo hapa.
Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya hii madhabahu. Amen. Karibu mama.
Nilikuwa naumwa ghafla from nowhere, niko chuoni within 4 days nilikuwa naumwa, damu ilivujia ndani kwa ndani, lakini kwa kupitia maombi ya baba nililala vizuri kama mtoto siku ya 4, na nilipoamka asubuhi nikatoka nikabadilisha hospitali. Nilipofika hospitali nyingine wakaweza kunihudumu, kuniatendi, na walishangaa sana ile hali niliyokuwa nayo kudumu nayo ndani ya siku zote. Maana swali la kwanza waliniuliza umepata ajali? Nikamwambia hapana. Lakini baada ya kunipima yale majibu yaliyokuwepo, nikamwambia kwamba mimi nilisali tu na namtegemea Mungu, na hata nilipoingia theater kama nilivyoongea na baba, tuliomba, akaniambia utakwenda salama, utarudi. Wakikwambia kwamba, akaniambia kwamba vingine ni vya binadamu na kuna vingine anafanya Mungu. Mungu ameruhusu hivi, nenda mwanadamu akamalizie kwa operation. Kweli nikaenda wakanifanyia operation, nikatoka salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mpe Yesu utukufu. Amen.
Ushuhuda wangu mwingine ninao mingi, ila leo nitaongea miwili tu.
Ndio.
Ushuhuda wangu mwingine kwamba nilikuwa kila nikipata dada wa kazi ni mchawi, kila nikipata dada wa kazi ni mchawi. Mara ya mwisho nimekuwa nikimlilia, narudi kwa baba, naambia baba, mimi kosa langu ni nini? Nasali, nafanya nini? Mambo yangu yanapofika mwishoni, naweza kaa na dada, mambo yangu yanapokaribia kufanikiwa, dada anaondoka, anakuja dada mwingine. Akija dada mwingine, yale yanafeli kabisa, naanza tena upya. Mpaka nikamwambia baba, inatosha, ninafeli wapi? Mbona najitahidi sana, tatizo nini? Kupitia siku 3 zimepita baba, katoka chuoni nenda chuoni, hata kusoma nilikuwa sitaki kwenda chuoni. Baba akaniambia nenda chuoni, nikamwambia sawa naenda. Nimekuja baada ya siku nimetoka chuoni nikaja nikamwambia baba, mimi hata sijui nifanye nini. Nimezungumza naye akaniambia nenda kaweke agano na Mungu. Mwambie Mungu ukinifanyia hili mimi nitafanya 1 2 3 4 5. Kweli kupitia kile nilichokwenda kuniambia nimeanza kuona majibu yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mpe Yesu shangwe.
Vile vile kupitia hapo nikapata dada wa kazi wa mwisho ambaye alikuwa ni kabla ya huyo wa mwisho kuna mwingine nilimpata, kumbe nakaa na mpangaji huko ndani, huyo mpangaji ni mchawi. Nadhani wote mnakumbuka nilisimamishwa, kuna mtoto alisimama hapa akawa anasema kwamba ananijua wakati mimi simjui. Akaulizwa una nini, Eliza ni nani? Ni mpangaji wangu. Kutoka siku nimetoka kwenye ibada, sauti kaniambia Irene nyamaza, nikanyamaza. Ule binti alikuwa ananikimbia. Mwisho wa siku akaondoka bila hata kuniaga wala funguo hajanipa mpaka dakika hii hajazungumza neno lolote, na mimi nikakaa kimya. Baada ya kuwa ameondoka huyo, ndo nikapata dada mwingine. Huyo dada alikuwa ni mganga. Amekuja, nimempandisha juu, chumba cha juu, analala kwa raha zake. Lakini mimi nikawatoka naenda kumpokea, moyo ukawa mzito fulani. Asubuhi nimeenda kupokea saa 8 baba. Ilikuwa ni saa 8. Toka kupokea saa 8 usiku nikaomba maombi, hata wakati naenda nikawiwa kuomba sana. Niliomba sana chombo changu nikaomba sana, nyumbani kwangu nikaomba sana. Nilipomfikisha nyumbani tumelala. Asubuhi kitu cha kwanza nikamwambia aje kanisani. Alipofika kanisani ikagundulika kweli ni mganga. Baada ya maombi tuliporudi nyumbani hali ilikuwa mbaya, hakulala. Na hata siku ya kwanza hakulala, siku ya maombi yale hakulala.